Habari za leo wapendwa, my name is Madam Rose Testimony. This is my YouTube channel. Ninawakaribisha sana, ninawakaribisha sana, tuendelee kujifunza. Hawa ni kuku wa chotara aina ya koila ambao hawana tofauti sana na kuku wetu wa kienyeji. Basi hawa ndivyo sasa wamefika mwezi mmoja na wana mwezi mmoja na siku 4. Hawa kama mnavyowaona, kama mnavyowaona. Na huyu bidada hapa ni one of my kids, anafanya huduma, anafanya service hapa. Tunawawekea chakula hawa, bado wanakula 24 hours. Usiku tunawawekea, wanakula usiku kucha, na taa tunawawashia, wanakula mchana kutwa. Wakishafunga miezi miwili tunaingia nao mkataba mpya, maana kwenye chakula huku sio mchezo, sio mchezo kabisa. Good. Good. Unawaona eh? Kama unavyowaona wamechangamka sana hawa, wanaendelea vizuri. Niliwapa chanjo ile ya 3-1 na sasa unaona wanaendelea vizuri kama mnavyowaona. Kwa kweli namshukuru Mungu sijapata changamoto yoyote. Niliwapa 3-1 mara mbili, nikawapa gomboro mara mbili. Here they are. Sasa sijajua wataalamu mnaweza mkanipa ushauri gani? Maana tunawezeshana, tunasaidiana, tunafundishana, kila siku ni kujifunza. Hakuna ambaye amekamilika, hamna. Hawa wako 205. Watano hao nilitotolesha mwenyewe wa kienyeji. Na hawa katika kuwachukua niliwachukua, nilipata 200 kama na tano hivi ndio niliwapokea. Walikufa watano wakiwa safarini, watatu walikufa wakiwa safarini, wawili walikufa siku ya pili asubuhi. Kwa hiyo yani walivyolala usiku wake ule kuamkia asubuhi nikakuta wamekufa. Lakini toka nimeanza kuwahudumia mimi ndani mwangu, hawa jamaa sijapoteza kifaranga kama mnavyowaona. Ni wengi, ni wengi wanakula. Nimejaribu kuwafungia chakula juu, sasa wanapoanza kusukumana wanapush, wanamwaga chakula kinashuka kule chini, na kule chini ni sehemu ya kinyesi. Kwa hiyo napata hasara. Nimeamua tu, naona walivyonizoea, hawana hata wasiwasi, hawana hata wasiwasi, hawana hata wasiwasi. Kaona wamekula sana, wamekunywa sana maji, na wengine wanataka kupumzika. Ni hapa tunawadisturb tu ili muweze kuwaona, lakini wako vizuri. Na mimi niko makini sana, nikiona tu kuna dalili ya kuzubaazubaa lazima nimfuatilie nione mwisho wake. Lakini kumbe wengi wanapumzika tu, wanapumzika baada ya kula sana. Karibuni sana jamani, tufuge. Hao nafikiri wakifika miezi miwili watakuwa wameinuka kutoka hapa walipo. Sasa nitaanza kuwatoa nje. Funga tu miwili nitaanza kuwatoa nje, maana wana kilangalanga hawa, wanatamani kweli kutoka nje, hawataki kabisa kukaa ndani. Kwa hiyo nitaanza kuwatoa nje. Karibuni sana kwa maswali, comment, ushauri. Kama unataka kufuga pia tunakukaribisha, tunakukaribisha, tutakusapoti kwa Kwa mawazo, wapi upate vifaranga bora kama nilopata mimi. Hawa ni vifaranga bora sana na wako vizuri sana. Hawa bwana ni kama kuku wa kienyeji kabisa, ni wazuri sana. Kwa hiyo karibuni tufuge jamani, wakina mama karibuni tufuge, vijana karibuni tufuge. Hivyo yani watoto wetu wakitoka shule walau unaingia tu bandani unashika hivi mmoja, afu uoni kama umepoteza kitu. Karibuni sana. I love you all.